Na mtazamaji, karibu kwenye Ana kwa Ana katika siku ya leo. Leo tunazungumzia mkataba wa Paris, mkataba ule wa mazingira uliotiwa saini wiki iliyopita na mataifa 170 kote ulimwenguni yalitia saini mkataba huu ambao unadhamiria kupunguza gesi za viwanda, kuhifadhi mazingira na pia kuwawezesha watu kupambana na athari za mabadiliko ya hali ya hewa, mabadiliko ya tabia nchi kote ulimwenguni. Na swali la siku tunakuuliza, je, unadhani kwamba watoto nao wanaweza kuchangia vipi katika vita hivi vya kujaribu kuokoa ama kunusuru sayari ya ulimwengu ili kuweza kuhifadhi mazingira kwa kizazi kijacho? Ndio swali la siku. Tayari wameshafika wataalamu wetu kuweza kutupa mtazamo wao. Wamejiunga nasi hapa studio Freda Kula. Freda Kula ni mwanaharakati wa masuala ya mazingira, ila yeye anatumia baiskeli kuhamasisha umma, kuelimisha umma kwamba ipo haja ya kubadili mtazamo kuhusiana na swala la usafiri, maana mazingira yanaanza pia katika swala la usafiri. Maana ukiwa na magari yanayotoa moshi mwingi na mashine zinazotoa moshi mwingi magarini na safarini, basi mazingira yataathirika. Na kumbuka, moja ya dhamira mkataba huu wa Paris ni kupunguza gesi za viwanda na vipimo vya joto kote ulimwenguni kwa nyuzi 2 ili kuweza kuona mabadiliko katika athari za mabadiliko ya hali ya anga. Kadhalika amejiunga nasi Louisa Mwenda. Louisa yeye pia ni mwanaharakati wa mazingira, ni mtaalamu wa masuala ya maji na mtaalamu wa masuala ya mazingira, masuala hasa ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Karibuni studio kwenye mazungumzo ya ana kwa ana. Nikianza na wewe Louisa, kwa nini unadhani huu mkataba wa Paris kwamba mataifa 170 yametia saini, kwa nini ni hatua ya kihistoria?
Nashukuru sana kwa kunialika hapa Thelma. Kama ulivyosema, mi naitwa Louisa Chinyavu na mimi ni mwanaharakati wa haki ya mazingira na nimejiunga na vikundi mbalimbali, vikundi haswa kama 350.org ambayo inazingatia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Na kama ulivyoniuliza, naona kwamba hili ni jambo la kihistoria, manake hili ni jambo la kwanza kupatiwa kipaumbele sana sana katika karne hii na ni mambo ambayo yanazingatia mazingira na ulimwengu mzima umekubali kuchukua huu mkataba huu na kuna nchi kadhaa ambazo zimekubali tayari kutia sahihi na kuchukulia katika katiba yao. Ndio.
Na Fred, ulihisi vipi baada ya kusikia kwamba zile harakati zote, kikao cha COP 21 cha Paris, cha Ufaransa, viongozi walikwenda, harakati walikwenda, na nyinyi pia mlikuwa na harakati zenu hapa hapa Afrika kuhamasisha watu kuhusiana na kikao chenyewe na athari za mazingira. Sasa viongozi wametia saini, unahisi vipi?
Asante sana Thelma kwa mwaliko tena siku ya leo. Mimi kwa hakika nilisikia raha. I mean, haikuwa kitu ya public sana, hatukuiona wakati walikuwa wanafanya kutia sahihi, lakini wakati nilipopata hiyo ujumbe nilifurahi kwamba hatukuendesha tu baiskeli kwa bure. Kutoka Afrika yote nchi zile ambazo zilijiunga pamoja kusanya zile petitions ambazo zilienda Paris ili kushinikiza viongozi wa nchi tofauti tofauti wakuje pamoja tukubaliane. Kama walipokubaliana kule New York, walipokuwa na sign, mimi niliona furaha kubwa sana.
Louisa, tuje kwenye masuala ya msingi. Wanasayansi wanasema kwamba ipo haja ya kupunguza viwango vya joto ulimwenguni kwa nyuzi joto 2. Je, unadhani Kenya tunaweza kufanya vile ama bara la Afrika kwa jumla?
Naona inawezekana kwa sababu kama tumekubaliana kuwa kuna hatua ambazo zinaweza kupunguza nyuzi 2 za kama hivyo hizo gasi za viwanda na tunaweza kufanya hivyo kama kuna njia tofauti tofauti. Pia tunaweza kuongezea asilia ya maeneo ya misitu katika nchi yetu hii na pia katika bara zima la Afrika. Na pia tunaweza kuhifadhi maji na sana sana pia tunaweza kupatia kipaumbele haya masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, manake kuna watu wengi sana hawaelewi hili jambo ni nini haswa. Ukienda kule chini mashinani watakuuliza hili ni swala lipi hili. Wengi watauliza mbona tunapata mafuriko sana ama mbona hali ya anga imebadilika na hawaelewi. Sana sana naona tunapaswa kushinikiza kama tuseme Serikali yetu ama miungano ama vikundi hivi vyote vilete elimu ya masuala haya. Kila mtu akiweza kuelewa nini kinachoendelea, basi tunaweza kuchukua hizo hatua za kupunguza hizi nyuzi mbili, na zitapunguza pia kipimo cha joto ama kiwango cha joto katika ulimwengu, ambayo huwa inaleta haya maswali, yanaleta hii shida ya mabadiliko ya tabia nchi.
Naam, Fred, kuna swala hili la nishati mbadala. Mpaka sasa watu wanaelewa umuhimu wa kutumia nishati endelevu, nishati ambayo haileti athari katika mazingira wala gesi za viwanda.
Well, naam, Thelma, kama vile tulisema wakati wa mwanzo pale, nilisema mimi kama mwanabaiskeli tulisikizana hapa Afrika kwamba hebu tujaribu kuja kama nchi za Kiafrika, tusichangie, tusiwe tunachangia kwenye gesi ambazo hizi gesi ambazo tunazungumzia. Kwa hivyo tulisema tunaweza tuka mobilize our youths, vijana waende mashinani. Tuanzie na hizi nchi ambazo ziliandaa hii campaign hapa Afrika. Tutembeleane, tujue ni nini kinachoendelea katika nchi zetu. Tujue what is the way forward. Serikali zetu zimeweka mikakati gani?
Naam, kidogo tupate kuwasikiliza wale viongozi wa ulimwengu wakati wa kutia saini ule mkataba, kisha tuendelee.
Quero assegurar que estamos perfeitamente cientes que firmá-lo é apenas o começo, a parte mais fácil.
Nawahakikishia kuwa tunajua na kufahamu kuwa hatua ya kutia saini mkataba ni ya kwanza na ndiyo ya rahisi.
Meu país está determinado a intensificar ações de mitigação e de adaptação.
Nchi yangu inafanya kila iwezalo kuimarisha mbinu za kupambana na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi.
Anunciei aqui, durante a cúpula da Agenda de Desenvolvimento 2030, contribuição brasileira de 37% de redução dos gases de efeito estufa até 2025, assim como a ambição de alcançar uma redução de 43% até 2030, tomando 2005 como ano base em ambos os casos.
Katika kikao cha New York cha kujadili ajenda ya maendeleo ya mwaka 2030, nilitangaza kuwa Brazil itapunguza kwa asilimia 37 gesi za viwanda ifikapo mwaka 2025. Ifikapo mwaka 2030, tutatimiza malengo ya kupunguza gesi hiyo kwa asilimia 43 kwa kuzingatia vigezo vya mwaka 2005.
Não posso terminar minhas palavras.
We are in a race against time.
Tunapambana na muda na yarai mataifa yote kutekeleza makubaliano katika ngazi ya kitaifa ili mkataba wa Paris uanze kufanya kazi mapema iwezekanavyo.
I urge all countries to move join the agreement at the national level so that Paris Agreement can enter into force as early as possible.
Nafasi ya kulijaza pengo na kupunguza viwango vya joto ulimwenguni kwa nyuzi joto 2 sembuse 1.5 inaponyoka.
The window for keeping global temperature rise well below 2 degrees Celsius, let alone 1.5 degrees, is rapidly closing.
Kipindi cha kutumia rasilimali bila kujali athari zake kimekamilika.
The area of consumption without consequences is over.
Na ahadi hizo za viongozi wa ulimwengu, Rais wa Brazil Dilma Rousseff na pia Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon wakisema kwamba muda wa kutumia bila kujali athari umeondoka. Luisa, kuna swala hili la nishati mbadala na kutumia bila kufikiria athari zake, kwa mfano kukata miti bila kufikiria athari zake, ili tuwe na nishati mbadala. Ungependa kuongezea lipi?
Mi ningependa kusema kwamba ili jambo la nishati mbadala lingekuwa jambo zuri sana kama Afrika na Kenya lingechukulia hatua. Manake tukiangalia kama miale ya jua ama tukiangalia pia nguvu za upepo, hizo ni njia za kuleta nishati safi na ambazo hazina athari katika ulimwengu huu. Na tukiangalia sana sana kwa sababu pia Afrika tuna jangwa la Sahara, na jangwa hilo huwa linapata miale ya jua zaidi sana ambayo inaweza kusaidia kuleta nishati ambayo ni safi na ambayo pia haina madhara mengi. Kwa hivyo ningesema kwamba pia tukikubali sisi kama Waafrika na sana sana hapa kwa sababu tuko Kenya, pia tukisema sisi kama Wakenya tusizingatie yale mambo ya vidimbwi ambavyo vimepatikana Turkana, vidimbwi vya mafuta, manake mafuta kweli inaleta nishati, lakini si nishati aina nzuri, manake inaleta uchafu na pia inaleta gesi za viwanda wakati michakato ya kutengeneza mafuta, na ambayo pia ina athari kuu kama pia kuleta magonjwa na pia tena kusababisha mafuriko ama ukame na mengineo.
Naam, Fred, hili swala la maendeleo, bara la Afrika linaamini kwamba maendeleo yako katika teknolojia. Teknolojia hii inapigwa vita na wataalam wa mazingira na wa kisayansi wa teknolojia. Wanasema kwamba hii teknolojia ndiyo ni muhimu, lakini athari zake za mazingira ni nyingi. Lakini Waafrika wanasema sisi tuko nyuma, mataifa ya magharibi wako mbele.
Tunataka kufikia mliko, tufanyeje kama Afrika?
Naam, Thelma, maendeleo ni sawa, teknolojia ni sawa, lakini kama Waafrika sisi tu, hebu tufikirie kwanza. Unajua nchi za Afrika ndio zimekuwa ni kama dumping sites. Zile magari kuukuu ambazo zimetoka nchi za Ulaya zinadampiwa Afrika. Kwanza sasa sisi ndo wanatuharakishia kuchafua mazingira yetu. Hebu tufikirie, serikali zetu zifikirie hii maneno. Na sana sana sasa sisi tunasema kwa vijana, sisi ndio hii nchi zetu ni sisi tunaweza kuhifadhi. Hebu tufikirie mambo ya kukata miti na kupanda miti. Si jambo geni. I mean, ukienda kule mashinani kweli, kama vile tulikuwa tukiendesha baiskeli kutoka Uganda tukipita Kenya, vijana ni wale wale na wana hisia sawa tu. Ukienda Tanzania tulikutana na wanabaiskeli kutoka Tanzania, walikuwa wanasema hebu tushinikize serikali zetu tujue kama vile East Africa, tuanze na East Africa, tujue kama East Africa tunafanya nini Kenya, mnafanya nini Kenya? Watanzania walikuwa wanauliza mnafanya nini Kenya? Na hebu tuende kule Uganda tujue, tunasikia Uganda ni green, Uganda ni green sana, wanafanya nini? Hebu tuongeze kiwango ya msitu.
Naam, tukisoma ujumbe mfupi, Maureen Ashlyn Kapara anasema wanafaa kuelimishwa kuhusu mazingira safi ili wanapokuwa wajue si vyema kutupa taka ovyo ovyo. Maureen yuko Jamhuri, asante sana kwa ujumbe wako. Samuel Chege anasema wanafaa kujikuza katika masomo ili kuelewa umuhimu wa kuweka mazingira safi na ya kuvutia. Ni baadhi yenu hawa ambao wamechangia katika mjadala huu wa siku. Tumeuliza, je, watoto nao wanaweza kushirikishwa vipi katika vita hivi dhidi ya uchafuzi wa mazingira? Ndio baadhi yenu mmeweza kutuma ujumbe huo mfupi kuhusiana na swala lenyewe. Je, Louisa, watoto tutaanza kuwafundisha vipi? Kumbuka mtaala wa shule zetu huu wa 844 hautilii mkazo masuala ya mazingira kuanzia kwa mfano shule za chekechea, tofauti na nchi zilizoendelea kama vile Ujerumani.
Huwa kuna mwanzo wa kila kitu. Na siwezi sema kama hatuwezi kuweka katika silabasi yetu. Kwa hivyo sasa naweza anza polepole, tuseme kama kile kiwango cha chini zaidi, hata kama ni unaitwa ni nursery ama kindergarten, watoto wanaweza anza kuelimishwa polepole na kuambiwa kuwa kuhifadhi mazingira ni njia bora. Alafu polepole vile wataweza kukuzwa na kuelewa mbona tunahitaji kuhifadhi mazingira.
Kwa mfano unaweza kufanya vitu kama gani, Fred?
Na Thelma, nikiongezea hapo kwenye ile organization ambayo ilikuwa inatufadhili inaitwa KYCN, Kenya Youth Climate Network. Tuko na program nyingine inaitwa Adopt a Tree. Kwenye hizi mashule tunaweza tembelea mashule za hata kuanzia chekechea, mtoto afundishwe jinsi ya ku adopt a tree, kukuza mti kuanzia akiwa shule za chekechea, aende kama ako shule moja akuwa akiangalia hiyo mti mpaka atoke primary, atoke class 8. Huyo mtoto atakuwa amejua umuhimu wa kukuza mti, kwa kupanda mti na kuikuza, na ni mti wake, ni responsibility yake. Na mtu akikata kweli atasikia uchungu huo mtoto. Na hiyo ndo siku za, I mean, hizo ndo vitu zenye tutajivunia siku za usoni.
Naam, Louisa, unadhani sera za nchi na sheria za nchi zinathamini kuhifadhi mazingira kwa sababu ukizingatia mienendo, kwa mfano vijana wote, kila mtu anataka kununua gari, tena magari makubwa makubwa. Ni wachache sana utawaambia watembee ama waendeshe baiskeli ili waweze kuhifadhi mazingira wakati wanafanya mazoezi pia.
Ni kweli. Unajua changamoto kubwa ni kuwa tumezoea mfumo wa kufanya vitu tayari. Hapa kama Wakenya watu wengi tayari wanatatizika na mambo kama ya usafiri, kama hizi traffic tunapata kila siku. Lakini kuna yale mambo ambayo tunaweza kushinikiza sisi wenyewe, sisi ambao tunaelewa haya maswala. Manake sisi hata kama ni wanaharakati wa mazingira, tunaweza kuwa kielelezo chema kwa Wengineo.
Mhm.
Naweza kuambia kuwa si njia zote za usafiri kama kila mtu kutaka kununua gari, kila mtu kutaka kupeleka, kuwa hiyo ndio njia haswa. Kuna njia nyinginezo.
Mhm.
Ukimwangalia Fred hapa anapeleka baiskeli yake, anafika alikotoka na anakoenda, bado anaweza kufika.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo si swala la kutaka kuwa kama wengineo. Hata ukiangalia hizo nchi za magharibi unaona kwamba wengi sana sana wanapeleka baiskeli na mambo ya gari yamepunguzwa sana, manake zile gari tu bado ndio zinachangia gesi za viwanda ambazo tena zinaleta haya mabadiliko ya tabia nchi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na nikiongezea hayo tu, yani Thelma, mimi leo hii nataka kuelezea watu wa Kenya wenzangu wajue kwamba mimi kama kwa mfano mama wetu wa kitaifa mwenye ametuacha, Mama Lucy, before kabla ya mwaka wa 20 202, 2002, Mama Lucy hakuwa amejulikana, lakini kuanzia hapo yale mambo ambayo amefanya madogo madogo saizi zitazungumzwa, zinaonekana.
Naam, Fred. Mhm. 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 Mhm.
Maana si you don't need to be told, ni mambo ambayo yanaonekana.
Mhm. Mhm.
Mimi kama mwanaharakati, mimi nimesema wakati kabla hii mambo ya kampeni ya mambo ya uchafuzi wa mazingira itokelezee, mimi sikuwa najulikana, na mimi pia ni disabled.
Mhm. Mhm.
Na wakati nilichukua hii jukumu nikasema, because najua wanabaiskeli wengi sana wananipenda na nawapenda sana na ni vijana, so nita mobilize vijana na niwaambie tunaweza fanya jambo kwa nchi, kwa ajili ya nchi yetu, iwe iende kwa record.
Mhm. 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 Mhm.
Mimi kama Fred nimeapa ya kwamba na wale wenzangu wengine wale walemavu tunaweza, serikali yetu itupe nguvu.
Mhm. Mhm. Naam, shukran sana. Ni Fred Akula, mwanaharakati wa mazingira anayewahamasisha vijana kuhusu umuhimu kuhifadhi mazingira kwa kusafiri kwa kutumia mbinu mbadala kama baiskeli. Kadhalika alijiunga nasi Louisa Chinyavu Mwenda. Louisa ni mwanaharakati wa mazingira pia ni mtaalam wa masuala ya maji. Asante sana kujiunga nasi kwenye Ana kwa Ana katika siku ya leo. Tupate pia kwenye YouTube. Mimi ni Thelma Mwadzaya na kutakia siku njema. Kwa heri.